Habari za asubuhi jamani.
Salama baba, shikamoo.
Malaba. Wewe hadi mbona uitikii wewe?
Salama, shikamoo.
Malaba. Sasa nimewaita leo. Umeelewa vizuri? Nimewaita kikao cha ghafla hiki. Na hizi taarifa zitawafikia wenzenu kule. Wale wameenda kazini. Sasa nimewaita nyinyi wawili. Sawa? Kwanza kodi imepanda. Anayebisha ahame.
He, we baba vipi? Mbona kila siku naliongelea hiyo habari moja tu? Ushaongea juzi, tushakuelewa. Tumekwambia ngoja mkataba wetu uishe. Ukiisha ukianza tena tutakulipa hiyo kodi unaoitaka.
Hujanielewa. Nyinyi wapangaji vichwa vyenu kama panzi. Nikiongea mnajitoa akili. Nimekumbusha tena, kodi imepanda, ambaye hataki ahame. Na not story. Wewe ukijisikia unataka kuhama hama. Jambo jingine, wewe Bwana Ali unanikera. Ukiamka unaendelea na shughuli zako, una kazi. Ufagie uwanja. Kule chooni ufanye usafi. Maana yake nini? Unategemea huyu dada kila siku kazi ziwe za kwake? Hapo unajua unaboa. Yaani umekalia utozi tu. Snei snei. Unajifanya sharaba. Sasa nikwambie. Yaani yeye analipa hela kubwa kuliko wewe. Umenielewa vizuri? Hutaki ama. Tabia yako ya kubadilisha wanaume, mrefu, wa njano, mfupi. Hiyo tabia siipendi. Unanidhalilisha. Au unaonaje hapo? Unaonaje?
Au mimi ananihusu. Kazi yenu nyewe wawili.
Sio ya kuhusu. Namwambia tena, dada, kama nyumba imekushinda ama basi uolewe tuelewe moja kwamba umeolewa una mume. Na ndio maana toka nawapangisha mimi nimefanya hisani tu hapa. Nilisema mpangaji wa kiume wa kike aje ameoa au ameolewa. Nimefanya kosa mie? Nimefanya hisani tu mje mkae. Kitu kingine maka naona hapa kana piga kinanda vile cha Thabiti Abduli. Tililili hanielewi. Sasa kaeni hapa mtanielewa vizuri. Alafu na wewe endelea kushandalia, nitakupandishia kodi.
Samani baba mwenye nyumba, uambie na wapangaji wengine wanunue mafagio. Hao watoto wa kiume hawafanyi usafi humu ndani, lakini mafagio wagumu kununua. Waambie wewe.
Hilo limefika na nikiingia ndani na kulisema. Unaelewa vizuri?
Maji yako haya, wewe mzee, maji yako nadhani naenda kunywa maji machafu vile na udende.
Maji. Alafu wale una kiburi, wewe umekalia ushalobalo kazi una. Au wewe mwizi?
Unaogani kama kazi sina. Nenda na tumbo lako hilo. Hela tukupe alafu lakini bunge.
Yaani baba, mbona ana tabu hivi?
Anaibisha kabisa. Eti kodi kodi. Nyumba gofu hiyo. Na mtaama mwakani.
Mimi mwenyewe kwanza nitaama, nishachoka na habari za huyu baba.
Ngoja nipandishia watu wawili sio upumbavu.
Mimi ndo zangu ndani hapa.
Mimi zangu hapa nje na
Wewe uchafu wa nini huo?
Maji machafu hayo.
Uchafu wa nini huo?
Uchafu huu naenda kumwaga baba.
Wewe mbona unaona vitu vinanukia huko? Umepika nini leo?
Ni jana usiku tu nilinunua kipapatio cha kuku ndo haya mafupa naenda kumwaga.
Yaani kumbe mmeanza kusahau kanuni. Yaani mnapika ndani. Juzi umepika maini. Nikakwambia lete maini, hujaleta. Leo umepika kipapatilo, hata kuleta. Sasa ngoja nikwambie. Kanuni umezisahau dharau. Wewe si mifupa ya kuku kabisa hiyo. Yaani mwenzio hadi akipika tembele analeta. Akipika mchicha Chinese analeta. Wewe juzi umekanga maini, hujaleta kidogo. Leo umepika kipapatilo, hujaleta kidogo. Ina maana hujui kanuni za humu ndani. Sasa kodi inapanda. Ilikuwa 70 na kwa 80. Ha? Aliyekutuma kumwaga maji pale nani? Unajua gharama ya kumwaga maji hapo? Leo umefagia nani pale?
Ali.
Juzi sio alikulipa, basi wewe leo utamlipa. Maana wewe hujui utaratibu wa ndani. Lazima ulipe. Na nafunga choo mwezi mzima, mtafute pakunya. Kama mtakunya angani juu ya miti mtajua nyinyi. Hem, nipishege mimi nipite.
Jamani, kweli nyumba za watu tunapanga lakini kazi tunaifanya.
Yaani nyumba imeshakuwa kama gesti au banda la video. Yaani watu wanaacha zolo leo, maviatu ko. Hii maana yake nini?
Kazi hawajaniajiri alinipe mshahara mimi. Maviatu ovyo ovyo, tafikiri banda la video bwana.
Baba mwenye nyumba. Shikamoo.
Sio baba mwenye nyumba, marahaba, unaenda wapi sasa hivi?
Sio naelekeza kazini mzee.
Huu utaratibu wa kuacha viatu vyenu utafikiri nyumba yangu kama banda la video. Mnanipa kazi sio na mshahara, manake nini? Mwe kama viatu. Kazi yangu kupanga panga viatu, manake nini? Alafu kodi yangu ya nyumba unanilipa lini?
Alafu mzee juzi tu tutoka kuongelea hiyo hiyo masuala ya kodi. Leo tunaanza kunidai kodi. Subiri mpaka mwisho wa mwezi nakupa hela yako mzee wangu.
Nakuuliza tena, kodi yangu unanipa lini?
Mzee, mwisho wa mwezi bado hivi nikipata hela sinakupa, kama sina nikaibe. Kama sina nikaibe. Sina.
Alafu aliye mbona kiburi? Kwanza nilikuwa nikuulize. Kidemu chako cheupe sikipo kile? Kidemu chako cheupe sikipo?
Sasa mimi mpenzi wangu anaingiaje kwenye mambo ya kodi?
Sasa sikiliza, nakuuliza ya mwisho. Kidemu chako cheupe sikipo?
Yupo.
Sasa kilete kile kidemu chako kije kifanye usafi uwanja na chooni. Kwa sababu wewe hujui na mimi mambo yako si unajua. Mlete na mengine kidogo. Koko bichi wapi? Natulia. Ili tufiksi mambo. Wewe hutaki kulipa kodi, hutaki kufagia uwanja, hutaki kufanya usafi chooni. Kaniletee yule nipige na shughuli kidogo. Hata ndani kidogo mara mbili inatosha. Kodi ya nyumba ulipe. Soma nifanyisha kazi hizi zilizokuwa na mshahara hizi. Nenda basi unataka kwenda.
Hii nyumba yako yangu lakini mzee.
Sasa unauliza majibu.
Vitu vingine unatakiwa ujiongeze. Unakera bwana muda mwingine.
Labda njoo wewe hadi wewe. Sikiliza nakwambia mara ya mwisho. Nakupa siku 3. Kodi usipolipa nafunga chumba, nafunga choo. Wewe utakunya wapi? Wewe una jeuri.
Kuwa hata una utu mzee, kuwa hata una utu. Kwani lini mimi nimekusumbua kodi? Lini nimekusumbua kodi?
Unataka utu gani? Nikubebeje? Nimekubeba mara ngapi? Hujalipa mwaka mzima. Niliongea. Raundi hii umenipiga tena mwaka mzima. Nyumba ya babako hii. Mleta tofali au mleta nondo? Bati nisimame.
Mzee, hii nyumba tu. Hii nyumba tu sehemu ya kulala, sio makazi ya milele. Sawa, sikia. Ni hapa kunyosha nikata mudi. Mimi ngoja ninge zangu kazini. Nikirudi tutasomana.
Hapa sikukati mudi wala hamisi. Umeelewa? Nenda na kwenda. Jioni nataka hela yangu.
Nitakuletea eh.
Nisipokuta hela mambo mawili. Nikukate kidevu nikushike kiuno. Na demu wako cheupe umlete. Umeshinda kulipa kodi? Hadi narudia, usipoleta kodi nafunga chumba na choo. Uone utakunya wapi? Hadi narudia. Ada. Yaani nyumba kama gwanda la jeshi, nyumba na marangi rangi. Hawasafishi, uwanja mchafu, kila kitu kwa majani yanaota hayo. Safari nimepangisha wapangaji au waandamizi hao. Ona, nyumba isafishi, vyoo havitakatishwi. Leo ndani kuna nani leo? Wewe Latifa wewe. Wewe Latifa. Ujewe bwana. Unakaa ndani kama mwali.
Vipi baba mwenye nyumba, mbona unaniita hivyo?
Wewe njoo, njoo.
Baba mwenye nyumba bwana una tabu eh.
Shuka hapa. Hivi. Humu ndani kwangu, nyumba yangu, tofali la kwangu, dirisha la kwangu, hizo nondo za kwangu, hata hizo chublati za kwangu. Maana nini kuacha nyumba kama dampo la Mbagala?
Dampo.
Yaani nyumba imekuwa kama dampo la hamfagi, hafuti vioo. Angalia nyumba kama banda la jeshi. Nyumba imekaa kama vile imetiwa kwenye oili, nyumba nyeusi pi. Wewe ulikuwa na kazi gani ndani?
Nilikuwa nimepumzika tu naangalia TV.
Ah, yaani kumbe wewe ndio unamaliza umeme. Muda wote unawasha TV. Kwa nini manake? Yaani muda wote nilikuwa tafuta mchana kumaliza umeme. Wewe chumba kimoja una freezer 4. Unataka kuganisha bahari au
Baba mwenye nyumba una tabu sana bwana.
tabu ya nini? Nakwambiaje? Wewe umekaa ndani hujasafisha uwanja manake nini? Au nataka nikufukuze? Sasa kwenye kodi yako ya nyumba naongeza 5,000.
Lakini baba mwenye nyumba, mimi leo sio zamu yangu ya kusafisha nje huku.
Sasa ndani alikuwepo nani?
Mimi.
Sasa natakiwa kufanya usafi nani? Sasa kachukua ufagio ujisafisha.
Baba mwenye nyumba wewe una tabu sana. Yaani wewe kila siku bubu tu.
Hapa hakuna baba mwenye nyumba. Mimi ndo nimesema na ndo kanuni. Na nimesemaje? Uletee na maji ya baridi. Hiyo adhabu yako. Nyumba kama takataka. Na nasema hivi, hiyo 5,000 haitoshi, naongezea tena. Inakuwa laki. Kama hutaki ama na not story. Nasema hivi, wala Tifa wewe. Alafu ngoja nifuate huko. Mimi nakwambia nakuita uje kwenye usafi. Mzigo leo na nasa. Hii tabia gani? Raundi lazima niwafukuze. Wewe Latifa wewe. Wewe Latifa. Mwite na huyo Ali aje. Wenda wazimu wakubwa nyinyi.
Baba nyumba bwana wewe una tabu hali.
Tokeni ndani huko.
Baba nyumba sasa hizi watu tumepumzika kitabu tu. Mbona uko hivyo baba mwenye nyumba?
Wewe njoo upate kanuni za nyumba. Mnakaa hapa nyumba ya baba yenu hii.
Ani.
Wewe Ali sogea.
Tumepumzika saa hizi.
Hii tabia sijaipenda. Kati yenu aliyekuja leo nani?
Ah, Kamilo sijaenda kunya. Leo nimeenda kukojoa tu kwa chooni.
Wewe Ali.
Mimi simeenda kuoga mzee.
Sasa kuna mzigo nimeuona. Umenasa kwenye chemba kule.
Mzigo?
Aliyekunya nani?
Huyu basi alienda kufanyaje kukojoa ndo aliyokunya. Mimi simeenda kuoga zangu bafuni.
We, yaani usinichanganye. Mimi leo sijakunya leo. Yaani leo tangia asubuhi sijanya.
Sasa nyinyi mnapiga kelele, mnanipiga kelele, mnanivuruga. Wewe umeenda kuoga ujanya. Wewe umekojoa ujanya. Ila anayekojoa lazima anye.
Amna, mimi ndo nimeenda kuoga, huyu ndo kakukojeni kaenda kukojoa, huyu ndo aliyokunya.
Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba sikiza nikwambie, muda ule unaniita mimi ndo nilikuwa nakojoa. Huyu ndo hali ameingia leo asubuhi ameoga chooni.
Sasa sikilizeni. Ule mzigo lazima utoke. Lazima utoke pale. Haiwezekani ukanasa kwenye chemba mzigo hauendi.
Mzee huyu ndo aliyokunya, kama sio huyu wewe. Mimi sijanya. Hi?
Kwa hiyo maanisha mimi nimekunya yani. Mimi ndo nimetoka chooni sasa hizi.
Ngoja kwanza, huyu ndani tunaishi ngapi? Ndani tunaishi ngapi?
Twende mkatoe mzigo chemba. Haina maswali nimeshasema.
Kwanza sehemu gani twende ukatuonyeshe.
Twende chemba mkatoe mzigo.
Baba mwenye nyumba bwana ana tabu kama nini?
Alafu nyinyi ndo mliokunya nyinyi, mnaanza kunisumbua mimi.
Wewe hadi wewe usipige kelele, twende. Twende mkaone mzigo ulivyojaa. Maana mpaka sinki limepasuka hivi. Twende tangulia mbele.
Baba mwenye nyumba bwana una tabu kama nini? Sehemu gani kuna maji?
Wewe angalia hilo sinki hapo chemba hapo. Wewe paka mzigo unapasua.
Yako wapi baba mwenye nyumba hapa maji yako wapi bwana?
Wewe Latifa ujanja. Pita, wewe ujanja.
Nitakuwa ni hali leo.
Sasa wewe hadi aliyekutuma kunya pale nani?
Mzee tuheshimiane, mimi sijanya.
Aliyekutuma ule nyani?
Sitaki kuitwa tena.
Aliyekutuma unye nani?
Bwana mzee, mimi sijanya.
Sasa wewe adhabu yako moja. Huo mzigo ulambe mpaka uishi. Au baba wewe hadi tulia.
Niache bwana mzee.
Mambo mawili.
Mzee tuheshimiane.
5,000 umeongezeka kwenye kodi yako, imekuwa 60.
Tuheshimiane.
Mwenda wazimu. Wewe paka chemba lina basi. Ila huyu Latifa huyu hajanya afanani na yale mavi. Atakuwa Ali. Wewe Ali, kodi imepanda. Nasema hivi kodi imepanda. Na leo chemba limepasuka.